Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, kesi yetu ya pili kwa siku ya leo, kocha Fadlu ameonekana kufurahishwa na kile ambacho amekionyesha Elie Mpanzu mpaka hivi sasa. Kocha anasema, ninafurahishwa sana na Mpanzu, jinsi alivyojipanga na kuingia kikamilifu katika timu. Tunaweza kuona kwamba ana tishio kubwa uwanjani, mabao yatakuja tu, ana mbinu nyingi za kushambulia ambazo ni silaha kubwa kwake. Ni suala la muda tu, na atakapoanza kufunga mabao nahisi hatasimama. Huyo ni Fadlu, ndivyo anavyomuona Elie Mpanzu.
Hakupata nafasi ya kumzungumzia na Mutale pia, kwa sababu ndo tunafanya tathmini, mchezaji ana miezi 7 mpaka sasa hivi kwenye kikosi.
Jamani, sasa mtu sio kila muda unazungumza yale ambayo yanakuumiza Juma. Unashikilia kile kizuri ulichonacho alafu unasema alhamdulillah kwa hiki nilicho.
Ni mchezaji mzuri. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kwenye taifa letu la Tanzania, si ndio? Mchezaji atajajiwa kwa assist pamoja na magoli, lakini naamini kwa sababu unajua tunasahau jambo moja. Huyu ni Mpanzu ambaye amekaa zaidi ya miezi 6 mpaka 8 hajacheza mechi zozote za kimashindano. Amekuja kusajiliwa na Simba baada pia ya kufeli kule majaribio kule barani Ulaya, si ndio? Lakini kama nilivyozungumza pia asubuhi, ligi ya Kongo sio strong kwa sasa, lakini imekuwa pia na zile homa za msimu. Kuna muda inaweza ikasimama miezi 3, miezi 2. Kwa hiyo huwezi ukampata mchezaji ambaye yupo kwenye utimamu. Yaani ligi ya Kongo tunavyoitizama sasa hivi sio ile ambayo tulikuwa tunaitizama misimu 5 nyuma ambayo iliyokuwa imepita. Leo hii TP Mazembe unaona namna ambavyo wana struggle pia kuweza kurejea kwenye ufalme wao ambao walikuwa wameutengeneza kipindi cha nyuma, kwa sababu hawana ligi bora. Kwa hiyo kuna muda pia ligi kuwa bora pia inasababisha vitu vingi sana. Kwanza kumaintain kwenye michuano mikubwa ya CAF, lakini pia hata wachezaji wanaotoka pale na kwenda sehemu zingine pia wanakuwa na utimamu pia wa kimwili vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwa Elie Mpanzu ni swala la muda, lakini kama mchezaji hatoingia kwenye hiyo pressure ya mashabiki kwamba kwa nini afungi, kwa nini assist, hapo baadaye anaweza akaja kuwa ni mchezaji mzuri. Miguuni ukimtizama kwenye technical ability kuna vitu ambavyo unavyoviona kwa upande wa mchezaji. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuanza kutengeneza namba. Na namba unatengeneza vipi? Kuhakikisha unatengeneza assist, au kama hauwezi kutengeneza assist basi unakuwa unafanyaje? Unafunga. Kinachomfanya Jean Charles AHOUA watu wasimzungumze kwa sababu amekuwa anatengeneza pia anatengeneza namba nzuri, kitu ambacho mashabiki ndo wamekuwa wanafanyaje, wanakipenda pia kwa asilimia kubwa. Kwa hata kwa upande wake hatakiwi zaidi kuweza kusikiliza kelele za nje. Na hata interview yake ya mwisho kwenye mechi ambayo Simba wanafanikiwa kuweza kulifunga group lao kwa kuwa vinara, alizungumza akasema kwamba namshukuru Mungu kwa leo kuanza kwa kutoa nini assist, kwa sababu ilikuwa ni mechi yake ya 7 hiyo pasipo kuweza kutengeneza namba za aina yoyote ile. Kwa hiyo ni swala la muda, na wanasimba pia wanapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kumvumilia. Lakini kama akiingia kwenye pressure ya hii ambayo namna ambavyo imekuwa inazungumzwa, basi inawezekana akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wakaanza kutoka kwenye track mdogo mdogo.
Okay. Ameonyesha potential ya kupewa huo uvumilivu.
Well, nafikiri binafsi kabla hata haja assist hiyo mechi dhidi ya Constantine tulikuwa tunazungumza hapa, ukiangalia kwa jicho la ndani kabisa unaona kabisa kuna mchezaji hapa, movement zake, jinsi ambavyo anajiposition, uwezo wake wa kiufundi, intelligence ya kujua anatakiwa kuwa wapi kwa wakati gani. Kitu pekee kilichokuwa kinakosekana ni namba. Sasa ameanza kuonyesha namba ambayo sasa ndo mashabiki ambao wanakitaka, lakini mimi kiufundi niliona kabisa hapa kuna glimpses za mchezaji, lakini sasa kwa macho ya mashabiki wanahitaji numbers, macho ya viongozi wanahitaji numbers, na ambazo ameanza kuregister dhidi ya Constantine.
Na timu inahitaji numbers.
Timu pia inahitaji numbers. Kwa hiyo nafikiri kilichobakia kumdai ni consistency ya hichi kitu ambacho ameshaanza kukionyesha. Aliassist mechi dhidi ya Constantine, lakini alikosa ufanisi pale ilipokuja kwenye yeye kuzimaliza nafasi na kuwa mabao. Sasa kinatakiwa aende chini aboreshe pia kuweza kutumia nafasi ambazo anazipata, na atakuwa mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa Tanzania. Ukiwapa watu wanachotaka ni sehemu nzuri sana ya kuishi. Clatous Chota Chama aliwapa watu kwa muda mrefu. Jean Charles AHOUA sasa hivi watu wanamuimba kila siku.
Nixon.
Nixon, ya, lakini pia John Bocco aliwapa wana Simba kwa muda mrefu. Kwa nafikiri Kama ataendelea kukitoa hichi kitu alichoanza kukitoa dhidi ya Constantine, basi kuna uhakika mkubwa atakuwa mmoja kati ya watu ambao wataendelea kuimba, kwa sababu as it stands, kiungo wa ushambuliaji wa klabu ya Simba ambaye anakupa on a regular basis ni Jean Charles Ahoua in terms of numbers. Kwa hiyo nafikiri kama Mpanzu naye atachip in na kuwa mtu ambaye anaongeza numbers, nafikiri Simba sasa hivi itakuwa na dimension ya tofauti, kwa sababu angalia hata kocha wa Constantine kabla ya mchezo alisema kabisa Simba ukimzuia Ahoua umeizuia klabu ya Simba. Sasa assume unakuwa na Mpanzu ambaye yupo at his level best, afu unakuwa na Jean Charles Ahoua ambaye yuko at his level best, lakini pia kwenye big matches unakuwa na Kibu yule ambaye anakuwa na turn up.
Kibu.
Kwa nafikiri analeta dimension ya tofauti kwenye team na Simba wanakuwa na upper end kuelekea michezo ambayo inafuata.